Nikamwambia hamna, sijalala naye. Akaniambia hebu fua nguo nikuone kama kweli hujalala naye. Kweli mimi nikavua zile nguo, ndo akaanza kuniburuza na nichukua chumbani kwangu, ananipeleka kwa baba mwenye nyumba anatengeneze ushahidi yani kwamba nimemfumania. Ndo kunivua zile nguo akaanza kuniburuza.
Ni takriban kilomita 50 kutoka mjini Dodoma hadi kijiji cha Mwitikira wilayani Bahi, ambapo mtoto Goodluck Mathias mwenye umri wa miaka 5 amenyongwa hadi kufa na mwanaume aliyeripotiwa kuwa ni baba yake wa kambo alifahamika kwa jina la Stephano Mabula mwenye umri wa miaka 44 ambaye pia ni mganga wa kienyeji kwenye kijiji hicho. Mama marehemu Goodluck na majirani wao wanatueleza kisa na mkasa hadi umauti wa mtoto huyo unamkuta.
Yeye ni mjanja sana. Tutakuwa anatembea, maana nasikia wanatembea naye, kuna baba mmoja yuko hapo anatembea naye, baba mwenye nyumba mwenyewe nasikia anakudanganya danganya, anasema akupeleke Mwanza, sijui kuna nyumba, kuna nini. Nikamwambia sio kweli, hizo ni hisia zako tu. Akaambia basi beba vyombo twende ndani. Kweli nikabeba vile vyombo, tukaenda mpaka ndani. Tulipofika mle ndani akaanza vurugu sasa, akaanza kumtukana baba mwenye nyumba. Yule baba mwenye nyumba akawa amekaa kimya tu, hakuongea chochote. Tulivotoka pale sasa tukaanza ule ugomvi wa mimi na yeye mle ndani. Sasa akaanza kuniuliza, umelala naye? Nikamwambia hamna. Nikamwambia hamna, sijalala naye. Akaniambia hebu fua nguo nikuone kama kweli hujalala naye. Kweli mimi nikavua zile nguo, ndo akaanza kuniburuza na nichukua chumbani kwangu, ananipeleka kwa baba mwenye nyumba anatengeneze ushahidi yani kwamba nimemfumania. Ndo kunivua zile nguo akaanza kuniburuza. Kweli mimi nami nikafanyaje, nikawa nagoma sasa, nikashika ukuta hivi, nikashika na mkono mmoja kwenye ukuta. Nikamwambia huwezi ukanizalilisha hivyo mie. Ndo nilipoponyoka pale, yeye akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha yule baba mwenye nyumba. Alipofika mle ndani akamtoa yule baba mwenye nyumba sasa. Yaani yuko uchi. Baba watu walikuwa ndo wamelala tu sana, mimi nilikuwa niko uchi nikakimbilia ndani. Amemtoa mle ndani baba watu, ameanza kumburuza mpaka sebuleni pale, akaanza kumpiga piga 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 yule baba watu, akawa anamuuliza Steven, mbona unanifanyia hivyo? Kwani shida ni nini? Wewe unaweza kutembea na mke wangu? Yaani unashindwa kuoa, uje utembee na wake za wenzio. Ukiangalia baba ni mtu mzima sana ambaye ni mtu wa heshima kweli yani. Huwezi ukamzania kwamba ni labda na mimi naweza nikatembea naye hata siku moja. Sasa ule ugomvi ukaanza ulivyoanza kutokea pale, akawa tu anaingia ndani anatoka, yule baba mwenye nyumba alivyomponyoka akawa ametoka nje. Kwenda pale akawaita majirani. Alivyoita majirani pale wakaja. Walivyokuja majirani, ugomvi tu ukawa umeendelea, akawa yani anawatukana, maana si wanamjua mkorofi. Mimi pale ni ambapo nilikuwa naishi pale, nilikuwa sina hata yani ile sina jirani. Huwezi kwenda kwa jirani hata siku moja. Yaani hata kama ukipata shida, hamna kwenda kuomba chumvi, hamna kwenda sijui kuomba maji, hamna kwenda kupakua moto, yani hamna chochote kile ambacho unaenda kuomba kwa jirani. Basi mimi nikaa nimekaa pale nyumbani, yule jirani akaingia zake ndani na mke wake. Walivyoingia mle ndani, yeye sasa akawa anahangaika na hiyo panga. Yaani leo nataka panga ni wakatekate wewe na mwenye nyumba huyu. Maana mwezi mkaa mnafanyia mapenzi kwenye nyumba yangu. Sasa kana ingia natoka naingia natoka, mimi nikabidi nifanyeje, niponyoke. Nilitoka na gauni langu hili ile ambalo naona nimevaa ndo hili hili nilikuwa nimevaa siku ya ambayo ya tukio ilitokea. Nilikuwa nimevaa gauni yangu hii, sina hata viatu, nikachukua mtoto wangu mdogo nikambeba mgongoni. Ndo nikakimbilia kwa baba mdogo wangu. Kwa baba mdogo wangu yenyewe ni mbali sana. Nikaanza kutembea kutembea mpaka kufika kule, nikafika kwa baba mdogo, nikamwambia baba mdogo, huwaga unatusuluhisha. Sasa mwenzangu kule mambo yamekuwa magumu. Yaani kuna fujo kule nyumbani, ameanzisha fujo ya kutosha. Twende nikafanyaje? Nikamchukue mwanangu nimemwacha. Akasema hawezi kumfanya chochote, sasa hivi imekuwa usiku. We muache tu. Kesho asubuhi tutafanyaje? Tutaenda. Nikasema ila mwenzenu yani nafsi inagoma sana kulala tu bila mwanangu siwezi. Akasema hamna, hawezi kumfanya chochote yule mtoto malaika yule, hawezi kumfanya chochote. Kweli mimi nikalala, lakini sikulala kwamba ule usingizi usema na kwamba nilale nipate usingizi, hamna. Nilivyoamka ile asubuhi nikamdamkia baba mdogo asubuhi kwa kama mida ya saa 12 hivi, nikamwambia baba mdogo twende, maana mimi mwenzi usingizi umenikata kabisa, siwezi nikakaa hivi bila mwanangu. Twende. Nikaamka pale, tukaenda sasa na baba mdogo pale nyumbani. Kufika hivi tukakuta mlango umerudishiwa kwa nje. Nikamwambia baba mdogo, mbona mlango umerudishiwa? Au atakuwa ametoroka na mwanangu nini? Akasema sijui, ngoja kwanza tufanyaje? Tuulize.
Maana pale baba mwenye nyumba naye kumbe hakulala pale. Wakati unafika baba mwenye nyumba naye akawa anatokea kwao huko. Sema mwenyewe sijalala hapa nyumbani. Nimelala wapi? Nimelala huko kwa ndugu zangu, maana ule ugomvi wa hapa nyumbani niliona ni mkubwa sana, siwezi nikalala humo, anaweza kaniumiza. Sikulala humu ndani, nikasema nilimwacha mwanangu. Sasa sijui atakuwa yuko wapi. Akasema sijui, fungua mlango uangalie, maana naona mlango tu umefungwa kwa huku nje. Nikafungua kule mlango nikaingia ndani. Kuingia ndani nikakuta yani mtoto amelala, afu amemfunika kuanzia yani kwenye miguu mpaka kichwani. Nikasema mwanangu sio kawaida yake kujifunika kichwani huku. Yaani huwaga hatakagi kabisa kujifunika kichwani. Yaani hata kama akiwa amelala hivi hawezi kujifunika nguo mpaka kichwani. Sasa mbona sasa amejifunika mpaka kwenye macho huyu? Kwani analala usingizi gani leo aliolala? Nilipofika pale ni kumfunua tu hivi, nikakuta povu lipo mdomoni. Ndio nikatoka nje nikaanza kumuita baba mdogo, baba mdogo, njoo uangalie mwanangu huku, mwanangu ameshakufa huyu. Sasa sijui amekufa na nini, sijui amempa sumu, sijui amempa nini. Akasema usimguse, mwache mpaka polisi watakapokuja. Kweli mimi nikamwacha vile vile, sikumgusa. Nilipomtoa tu ile shuka, ndio hapo hapo nikaanza kulia, nikulia, watu wakaja pale, majirani jirani wakaja. Walipofika pale majirani, ndo tukaanza sasa kuanza kupiga makelele pale, watu wakaja. Kabla watu kuja tulikuwa tu wanawake wachache pale, ndo tukamwona anatokezea kwa magharibi hivi amelowaloa. Sasa sijajua alikuwa ameenda kufanyaje. Ndo akaja mpaka mle ndani akaingia, alipoingia akajifungia mlango kwa ndani. Alipojifungia tu akasukuma, kumbe yeye alikuwa lengo lake naye afanyaje? Ajinyonge. Watu walipofungua wakakuta mle amefunga funga tukamba mle, na kulikuwa na mtandio, amefunga mtandio kwenye kenchi za mbao, amejifunga humo, anataka kujinyonga. Watu wakapokonya kamba, wakaiweka pembeni, ndo polisi nani mgambo yani wa pale kijijini, ndo wakaja pale wakamfunga pingu, tukasubiria polisi.
Jina langu naitwa Masa Mtalima Emanueli Mtalima. Emanueli Mtalima. Mimi inaniuma sana kwa kweli, huyu hapa ni mtoto wangu kabisa, Sofia Tadei Kanyenze. Yaani mtoto inauma sana. Kwa nini baba mwangu unampiga mwanangu? Nimeshakimbia, simekukimbia, nimetaki ugomvi, nimeshakimbia mimi najisalimisha mwili wangu, lakini urudi nyuma ukamnyonge mtoto wangu. Kwa nini? Roho inatuuma kwa kweli, yani tunaomba ya, jamani, tunaomba serikali iingilie kati huyu baba, kisemo cha kaka yangu huyu hapa. Na tunaomba baba, yani akae jela kama miaka zote mpaka kifo chake. Mimi ndo hayo tu. Roho inatuuma bado inatetemeka sasa. Nakumbuka mbali sana. Kuzaa watoto ni uchungu mpaka awe mtoto. Gudi wetu anatuuma.
Yaani wito wangu kwa jamii, naomba jamani, kama tuna mawazo kama hayo, naomba jamani tuache jamani, tuwe tunamuomba Mungu. Ila shetani kama ametuingilia jamani, naombeni ndugu zangu tuache. Naomba tuna serikali ingilie tu kati jamani, huyu mtu kapunguza pengo kubwa sana, huyu bado ni malaika sana.
Kwa majina naitwa Katarina Mwaluko Mlemambi, ni mzaliwa wa hapa hapa Mwitikira. Hawa watu watoto ni ugomvi wa siku nyingi, tangia uchukuane tu makelele kila siku, maamuzi yanapita kwa viongozi, lakini ndo pale pale. Akinywa pombe wanafukuzana mpaka hadi mbugani kule, mbuga ile nyingine huko iko mbali kidogo, yaani wanafukuzana wanaenda polini. Zaidi sana mwanaume ndo mkorofi, akinywa pombe tu hajali cha babake, mara babake asema usituletee uhuni wa Dar es Salaam, anatukana mkwewe. Hata hapa tukio la juzi tulishtukiza tu wanatuita, jamani, mnahitajika kule mnani Muheme. Steven kafanya tukio la nini? Kanyonga mtoto. Mtoto gani? Sema Gudi, wamemnyonga Gudi. Kwa hiyo kwenda tu tutafuta bodaboda, usafiri wa bodaboda, tukaenda pale kwenye tukio tukawakuta polisi wapo wanahojiana pale, wenyewe wamemfungia kwa ndani. Kumfunua hivi mtoto kipofu linatoka. Kumwangalia sasa daktari, alivyokuja daktari akamwangalia, sema subiri tumpime, akampima hivyo mchunguza chunguza, yani shingo kabisa, yani mifupa yote alivunja vunja huko kwa mtoto. Yani alivunja tu mifupa hizi hapa. Kila unapopeleka kichwa kinakubali, peleka huku kichwa kinakubali. Ndio kifo cha mtoto huyo. Maana hatukushuhudia zaidi kuanzia mwanzo tukio lilikuwa wanafukuzana, hatukuwepo. Tulitiwa tu sisi nini umauti wa mtoto.
Naitwa Peter Tadei Maji. Kwa kweli huyu aliyofanya hicho kitendo Yani kwa kweli achukuliwe hatua kali ili iwe fundisho kwa watu wengine, kwa sababu mimi hapa kiumbe hiki kinaniuma sana. Mimi ndio nimekikuza mpaka kimefika hapa, lakini yeye anakuja kunyonga mtoto pasipokuwa na sababu. Yani huyo achukuliwe hatua kali ili na sisi tuje tujue kama kweli ameshachukuliwa hatua kali, kwa sababu walivyomchukua polisi hatujue, labda wanaweza kama wakati mwingine polisi wanakuwa sio waaminifu, wanaweza kafika pale wakaenda wakamwachia, baadaye tena yakawa mambo mengine. Yani kinachotakiwa hapa huyu achukuliwe hatua kali ili iwe fundisho kwa watu.
Ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 2024 majira ya saa 4:30, kijiji kinaitwa Mheme, kata ya Huzi, tarafa ya Mpwayungu, wilaya ya Chamwino. Mtoto anaitwa Goodluck Mathias, ana umri wa miaka 5, ambaye ndo alinyongwa na baba yake wa kambo anayeitwa Stephano Mabula na miaka 44. Na chanzo ilikuwa huyu bwana aligombana na mke wake, walikuwa wametoka kwenye ulevi. Sasa wakawa wanagombana kwa madai kwamba huyu mama ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Sasa mama alipoona ugomvi unazidi, alikimbilia kwa jirani kwenda kujificha huko. Kurudi ndo akakuta mtoto wake ameuawa kwa kunyongwa. Kwa hiyo baba amekamatwa, upelelezi unaendelea, tukikamilisha tutamfikisha mahakamani. Hana sababu yoyote, sisi tunamhoja anashangaa shangaa tu, kwa sababu kwanza alikuwa mlevi wakati anatekeleza hiyo, lakini ndio hizo hasira za kipuuzi, amegombana na mke wake, anakwenda kumnyonga mtoto. Watu waache yale mambo ambayo tunatoa elimu kila siku, haya masuala ya ushirikina, masuala ya ulevi uliokithiri, migogoro ya kifamilia, wivu wa kimapenzi ambayo tumeona ndio yanapelekea sana kujeruhiana na kuuana. Ni kuacha na kumtegemea Mungu, kwa sababu mambo yote hayo kwenye vitabu vya dini yanakatazwa. Mambo ya mauaji yamekatazwa, mambo ya kupita kiasi yamekatazwa, kwa sababu watu huku ni walevi kupita kiasi, na ukiangalia matukio mengi yanasababishwa na ulevi.
Hii ni Mwananchi Digital na mimi ni Hamis, baki nasi.